Na kuna shida tuko naye vijana. Vijana oi, mumejaa jela. Unajua kwa nini? Mnacheza na vitu ambaye hamujapewa legally, mnacheza na wasichana. Umesikia gender based violence? Nani umesikia gender based violence? Ukicheza na msichana mwaka yake hajafika mwaka 18 kuelekea juu. Na nataka dada yake achezwe naye hapa. Mkono juu. Ile mtu dada yake mtu aonje onje mkono juu. Ile mtu hataki mkono juu. Ile mtu hataki mkono juu. Ile mtu hataki dada yake mtu akaribie mkono juu. Kuna mwingine ananyamaza hapo, yeye mwenyewe ni mbaya. Tafadhalini mutajaa jela. Kitu naita gender based violence ni mbaya. Ukicheza na msichana chini ya mwaka 12 utafungwa hata maisha. Ukicheza na msichana chini ya mwaka 16 na kuelekea 12 utafungwa hata mwaka 20, wacha kitu kingine kulingana na evidence. Ukicheza na chini ya mwaka 18 utafungwa hivyo. Hizi zingine juu Allah atakupunish. Sawa? Na kupatia sheria Kenya. Na kupatia sheria ke msichana mwaka 10 na hata akibakisha one day awe ni mrefu kama nani, amesimamia kama giraffe, ukikaribia yeye hata akwambia kuja, wewe ndio utafungwa kama mwaka yako ni 18 kuelekea juu. Si umepata mwa Kenya? Epuka na wasichana, mumejaa jela. Tafadhalini, kila siku unaletwa, mnakuwa group, mna hijack msichana hata ingine kwa lazima. Hiyo ndio shida kubwa tuko naye tauni. Tumetoka hata nidhamu ya Kiislamu, nidhamu ya Kisomali. Hiyo tabia ni mbaya jamani, tuachane wasichana wetu amani. Kama unavyopenda dadako asicheze naye, wachana wasichana wenyewe. Fikisha umri yako, uwe na mali, uoe. Kijana akiwa nidhamu nzuri, wale ambayo watu aina saba wanapata siku ya kiyama nini? Shade. Akijikontrol na tabia mbaya, awe ni mtu wa dini, aepukange na uchafu, siku ya kiyama pia unaweza pata opportunity kupata janna. Ukitapatapa saa hii na tabia mbaya, utakuwa addict ya hiyo tabia mbaya, utabeba ugonjwa, hutakuwa na maana, utakaa kama chokora. Sijui nitakuita utakaa namna gani? Hata sura ukiangalia hii ni gani? And you are 20 years old, kumbe umeingia kila kitu ndani. Umekuwa chokora, utaenda kwa msichana na sifa yako inatembea tu. Ile kijana ambaye anaharibu wasichana wenyewe. Unless utafute chokora kama utoa msichana gani heshima. Respect yourself, your dignity. Try to follow the teaching of your religion. Wacha ukaa ambaye haulai wala haulai, wewe hujulikani kwa wapi? Uonekane kwa msikiti, wewe ni chokora huko nini, unakimbizana na wasichana. Si umaliza time yako hii dunia itafika wewe wanne uende mahali unataka kwenda. Tumeelewana? Usileta kwangu umekosea msichana. Tafadhali. Hiyo ndio shida kubwa tuko naye tauni. Sasa hii shule imefungwa, those who are committing themselves with this football, muko safe kidogo. Wale wamebaki ndani ya manyata, elezaneni, waacheni mambo. Ukiona watu wanasimama kando kando, hata wengine wabaya. Sheria inasema yeye hawezi appreciate hiyo act. Hata akwambia kuja kuja, akae na shetani yake. Sawa? Hata eleza mandugu yake na wazazi yake, msichana nini ako na hedhi mbaya. Na yeye pia akikosea kijana kidogo, hata wewe unaweza kosea ujue, sio peke yake. Akikosea kuja andika report. Kuna msichana hata wasemi, watasema kweli. Watasema kweli. Ukiona msichana kukosea pia kuja sema. Sawa? Si hawa peke yao, hata wewe ukikosewa. Shida wasikaji kama hata yeye kukosea wewe kuja sema huyu amenikosea. Asikuweke kwa shimo, lakini ubaya mnaona aibu. Asema umeangukia, umeangukia ni shetani. Kuja piga report, tushughulikie hata yeye. Sawa sawa? Epukaneni mambo ya wasichana, hiyo shida ni mingi taoni. Hakuna siku inapita bila kijana kuletwa sel. Utakapo jela, kuna ngine sasa iko 6 months. Kijana kidogo tu.